Lugha ngapi? Tano. Lugha tano za upendo. Kiingereza inakaa vizuri, mnajua Kiingereza inaitwa Five Love Languages. Five Love Languages, lugha tano za upendo, na hizi zimesababisha ndoa ziwe na shida kubwa sana. Lugha ya kwanza kwa mwanandoa. Kwanza naomba tusome Biblia. Maana nasema wewe baba umeokoka hujaokoka? Nimeokoka. Naomba tusome Biblia. Kitabu cha Mwanzo sura ya 26. Mwanzo sura ya 26. Naomba msomaji sasa, mimi napenda kusomewa. Uliyefika naomba usome. Uliyefika naomba usome. Mwanzo sura ya kwanza 26. Mlete kabisa hapa mwangalizi kwenye kiti cha mchungaji kiongozi. Hamna Biblia yote?
1:26 Mwanzo.
Kaa tu mwanangu, maana sio unakaa unasoma, una relax. Kwanza nikupongeze sana. Nilikufungisha ndoa lini?
Tarehe 13 mwezi wa 8.
Mwezi wa 8 mwaka jana. Wewe ni mashine. Naomba tumpongeze. Siuitike basi, wewe ni mashine.
Amen.
Yeah, uko vizuri. Naomba nikupigie makofi. Wewe kufanya kosa tu, honeymoon ukafanya vitu. Katupia tu pichu. Kitu kikasoma sasa. Na ndio maana unasoma kwa ujasiri.
1:26 inasema Mungu
Ndio. Mungu akafanyaje?
akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani.
Ehe. Ndio. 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 Na tumfanye mtu kwa mfano.
Wetu,
Alafu wakafanyaje? Anasema akatawale, wakatawale.
Wakatawale.
Mwanamke hapo yupo?
Yupo.
Yuko wapi? Wasomi wa Biblia wameshapoteza. Maana amesema Mungu akasema, hasemi na tufanye watu, na tufanye mtu kwa mfano wetu. Aliposema wetu akasema wakatawale. Kuna mtu ameelewa hapo? Wakafanyaje? Wakatawale. Nini unajifunza? Ndio maana ni hatari sana kwa mwanamke ulioko hapa kumpiga mke wako. Ni kuto kujielewa. Yaani Mungu wakati anamuumba Adam, Eva yuko ndani ya Adamu. Kuna mtu anasema yes. Yuko wapi? Shikamoo. Kuna mtu anaongea naye? Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Alafu wakafanyaje? Wakatawala. Kwa Eva alikuwa ndani ya nani? Ndiyo maana na kushangaa ukimpiga mke wako, kuna shida iko kidogo kichwani. Yaani kwamba umeshika fimbo afu unajitandika mwenyewe. Kuna mtu anaongea naye? Yaani ni kutokuelewa tu, ndio maana tumekuja kwenye karakana ya ndoa. Yaani ni makosa na ni aibu kumpiga mmeo au kumpiga mkeo. Na tufanye mtu kwa mfano wetu. Asemi akatawale, wakatawale. Tayari Eva yuko ndani yako. Yaani yule uliyekaa naye huyo alikuwa ndani yako. Na ndio maana ni muhimu kumpenda mkeo sana, kwa sababu hajatokana na kitu kingine chochote, ametoka ndani yako. Kuna Yesu nyingine hapa anasema amina, iko hapa, nimezisikia mbili. Tuko pamoja? Kama na mke wako unaruhusiwa mbusu kidogo sasa, maana ni mtu wa muhimu sana. Sasa kama mtaanza kuogopana na hapa tena, tuko wakubwa kabisa hivi. Ninajua una miaka hujambusu. Sasa ni kama jaribu hilo sasa. Na ili ujue kwamba hujawa mzoefu, ndio maana uko kwa mbali mbali unaogopa.
Una nani hapa?
Tuje tuongee habari ya ndoa. Na ndoa mkifika mkaona hapa ya kwamba mimi ni mpendwa nimeokoka, una matatizo sana.
Yenyewe ni Moja kwa moja. Hiyo iko moja kwa moja.
Hauwezi ukawa kiroho vizuri kama ndoa yako haijakaa vizuri.
Tuweke hiyo. Hotspot kuja huko.
Ujasiri wangu kusimama madhabahuni, mimi na huyu dada, yani damdamu.
Ah, inarushwa ipi? Bando inatoka wapi? Bando inatoka huko. Kwa nini turushe hiyo?
Ulimi wake ni wangu, ulimi wangu ni wake. Awe mpiga mswaki hajapiga, inapigwa tu. Na nitakupa faida ya mate.
Tusicomplicate sana, turushe hiyo kawaida.
Niko road na faida ya mate. Tuko pamoja?
Strike
Denda mate. Kwanza niwape kabla sija.
kaje.
Faida ya mate kwa mwanamke. Andika hivi.
Title
Faida ya mate unaponyonya ulimi wa mume wako.
semina ya ndoa.
Watu
Karakana ya ndoa.
naona zinaanza kuandikwa sasa. Yaani ni kala kala ki. Sasa kama ulikuwa unyonyi umepoteza. Faida ya mate kwa mwanamke unaponyonya mume wako. Mbona mmetulia? Nataka zishuke. Kwa makini. Ngoja nikuletee hapa bwana, faida ya mate. Faida ya mate unaponyonya kwa mke wako. Cha kwanza, faida ya kwanza, yale mate unayonyonya kutoka kwa mme wako yanafanya mme wako asahau habari ya mke mwingine.
Hapa iko hivi. Sasa si una nani na akaunti
Hujanielewa bado? Yaani akili zake atawaza habari za kwako wewe. Nitawaambia kisayansi sasa.
mbele eh?
Na nimemleta daktari maksudi ni mchallenge.
Hiyo akaunti ya nani?
Kwa hiyo tutachallengeana hapa leo. Akitoka hapo na huwa ananikubali. Na hivi navifundisha nimefanyia kazi kweli kweli. Sio kidogo. Sasa kwa kuwa inakuja huko mbele nina point hii niache kwanza niendelee na nilichokuwa nafundisha. Maana watu wote wamezikimbilia hizo faida za mate. Sasa mate kama ulikuwa unyonyi, mwambie mwenzako sasa ni hatari sana, utavikosa vingi. Tumesema ninaongelea juu ya lugha ngapi? Tano za nini? Za upendo. Lugha ya kwanza ni maneno yenye hamasa. Lugha tano za upendo za mawasiliano kati yako na mmeo. Maneno yenye hamasa ya mapenzi au ya mpenzi wako. Nina maana gani? Mpenzi wako uliye naye bila kumhamasisha na kumtia moyo hajisikii vizuri. Kuna watu wako namna hiyo. Yaani bila kumhamasisha. Kwa mfano, mke wako amepika chakula. Tuko pamoja? Ameweka mezani, umeenda mwanaume amekila chakula mpaka jasho linakutoka. Alafu unaondoka hujasema chochote. Alafu huyu mwanamke anakufuata chumbani anakuuliza, "Mume wangu chakula kitamu." Unajifunza nini? Mume wangu umeshiba, chakula kitamu. Huyu anataka maneno yenye hamasa. Baada ya kula mwambie umepika vizuri sana, hakuna mwanamke kama wewe. Yaani ukishamwambia habari hizo ya kwamba umepika vizuri, hakuna mwanamke kama wewe anayeweza kupika kama hivi, anahamasika. Na ukishamhamasisha namna hiyo, mkienda kitandani ni mguu mmoja huko Kigoma, mguu wa pili uko Marekani. Alafu baba jikadirie mpaka mwisho. Kwa spidi ni wewe tu. Lakini umekula mwanaume na maji juu, unaondoka pale hujasema chochote. Wako watu walioumbwa kwa ajili ya kuwahamasisha. Yaani unavyowahamasisha ndiyo moyo wake unajisikia vizuri, kufanya vizuri tena.
Jamani, tuko pamoja watu wa Mungu. Hata wale walimu, mwanafunzi usipomsifia hawezi kufanya vizuri. Sasa huyo mke, huyo mume uliyemuoa, hata wewe mwanamke vile vile, baba akija ameleta kitu akakiweka hapo, hata kama hukipendi, yani ameleta kanga yenyewe, si ni urafiki, za zamani zilikuwa zinaitwa urafiki. Jifunze kusema mme wangu umezidi waume wote, asante kwa waksi nzuri. Kumbe ni kikanga. Yule baba atajisikia vizuri, kesho atafanya zaidi ya ulichokifanya. Sasa kuna wanawake ambao hamjui kuappreciate, kutambua. Yaani mwingine akikuletea ambia, kwa ulipoenda huko sokoni umekosa vyote, uko na hicho cha maana cha hivi. How do you feel? Unajisikia vibaya? Yaani mimi baba na ndevu zangu hizi nimepita hapo. Nakwambia hivi, mme wako hata akikuletea pipi, jifunze kushukuru na kushuka chini. Unamhamasisha afanye zaidi ya hapo. Kuna mtu anaongea naye anielewa? Yaani unamfanya ajisikie vizuri kwamba mke wangu nimeleta tu pipi, ameshukuru namna hii. Sasa kuna wakati ambapo hampati vitu vingine kwa sababu hamuwezi kuhamasishana, kutambua nafasi ya mtu mwingine. Jamani, tuko pamoja? Haya ninawafundisha, nazunguka ndani na nje ya nchi. Ndoa nyingi zimekufa kwa vitu vya kawaida tu. Ngoja nikupe, niwahi kusema siku moja wakati nafundisha hapa. Tuchukue mswaki. Na mama, vile vitendea kazi vyangu viko hapa, umeviacha kule. Vipo? Very good. Huyu nampenda huyu mama, ukimwambia tunafanya. Tuchukue mswaki na dawa. Nani anaifahamu dawa ya Colgate? Tufanye tu Colgate, sawa? Mnapotoka, haya ni makosa yanayofanywa sasa kwenye ndoa. Mimi nimeoa, huyu ni Mnyamwezi na mtu wa Mbeya. Mimi natoka Mbeya. Tamaduni ziko tofauti. Mimi nyumbani kwangu kule nilikotoka kwa wazazi, nimejifunza ili upate mswaki, dawa ya mswaki unaanzia kubonyeza huku chini huku ili ziwe zinapanda. Huyu naye kwao linabonyezwa popote tu, katikati, mwisho. Alafu asubuhi nilipoamka, mnanielewa, kuna mtu ananielewa? Yaani mimi najua raha yake, tuanzie wapi? Chini, twende wapi? Yaani nimemwoa huyu babu dada, mswaki nani mpya kabisa ile nani ile dawa amelibonyeza katikati hapa, kwa huku chini limebaki na juu limebaki. Sasa nilipokutana naye namwambia hivi, mara ya kwanza nikasema nimuone, kesho tena kalibonyeza pengine. Namuendea, mama, unafanyaje hivi mswaki nani hii dawa unabonyezaje? Sikiliza jibu analonipata. Kwani kuna shida gani? Kwani unabonyeza katikati, sianzie chini? Afu yeye anakujibu, kwani nilipobonyeza hapa dawa ilitoka ikutoka? Nijibu, dawa ilitoka ikutoka? Haya, na wewe uliyebonyeza huku imetoka haijatoka? Hapo inaanza tatizo. Yaani hakuna vitu mnavyogombana wanangu, ni vitu vidogo sana. Na mimi si ni mwanaume sasa. Hey, mwanamke gani nimeoa mwanamke wa ovyo hivi? Unabonyezaje hapa? Na yeye amekomaa. Kwani dawa imetoka haijatoka? Jibu imetoka, lakini mimi nataka ianzie huko. Wewe bwana, wewe ukibonyeza hapa ni wewe. Ukibonyeza chini, tunachokitaka hapa dawa itoke. Mzozo huo unaweza ukajengeka hapo mpaka wanapigana. Jamani, haya naongea yapo hayapo? Vitu vidogo vidogo tu. Ndio maana tuko hapa kwenye karakana ili tuboreshe. Haleluya. Wengine wamekumbuka wanavyobonyezaga kule nyumbani. Mwingine anabonyeza juu, mwingine juu kabisa kule anaianzia kule. Mwingine hata ikiisha anataka mpaka akate huku ili aichokonolee kwa huku. Hiyo nayo ni roho ya umaskini. Alafu mama anamwambia baba, imeisha. Hamna, pasua hivi kabisa uangalie huko ndani. Ni roho ya ubairi na umaskini unaikaribisha nyumbani. Watu wa Mungu, tuko pamoja? Kwa maneno ya hamasa ni ya muhimu sana. Na naposema maneno ya hamasa haya inakwenda mahali pote. Hata mkienda kitandani, jifunzeni wakati mwenzako amekata kiuno. Tutafundishana kukata viuno hapa. Maana kuna viuno vingine utafikiri ni mipini ya majembe. Yamenyoka tu hivi. Sasa mwenzako amekukatikia wewe mpaka kiuno kinataka kukatika.
Hapo mwanaume tu umemaliza, hata asante haipo. Fika sehemu mwambie mke wangu, hivi kuna mwanamke duniani anakata viuno kama wewe? Yule mwanamke anajisikia vizuri kufanya zaidi na kesho. Sasa shida mnafanyaga hayo mambo, hakuna kuongea. Mwamba kikani puku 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 pu. Hapo anatomoa dude pa. Hapo anaiko. Biashara imeisha hivyo. Mama amekaa pale kama temba sasa, nangojea na yeye hajapata sasa. Kwa hiyo hii imetoka hiyo. Hiyo imeenda hiyo. Ndio mama wake zenu wengi hapa wako hapa wana hasira sana na kila mtu. Hamwakojoleshi. Sio mkojo. Mwangalie sura ya mwenzako, ukiona imenuna sana, hakojoleshwa na muda huyo. Walimu hapa nitawaambia hakuna watu ambao wanatupa shida shuleni kama walimu. Wanapiga watoto wetu ni kwa sababu kama ni mwanamke mume wake amkojoreshi. Kwa hasira zile zinaishia kwa watoto. Mwambie mwenzako aliyekaa hapo, bwana tukojoleshane, sio unajikojolea unakojoa mwenyewe. Kama ni mwalimu wa kiume naye hivyo hivyo, amerudi kule mume wake hajampa asubuhi, mtoto anaona faida ya asubuhi hapo ya kufanya vya asubuhi. Anapiga mtoto tafikiri polisi. Mama Kitobori, nipungie mkono mamangu. Uko hapa? Najua nondo zako ziko hapo. Kwa mwambie mwenzako, jifunze kumhamasisha mwenzako. Kila mtu anahitaji kutiwa moyo. Mimi mke wangu ananitia moyo sana. Yaani katika kila kitu ninachokifanya, mke wangu hajawahi kuacha kunitia moyo. Ndio maana huwezi kunikuta mimi nimenuna, mimi ni kucheka tu. Kwa sababu hata kama iko kazini nikiona nimezidiwa nampigia, chukua pikipiki kama hajaenda na gari, nije nimalize, nije nihubiri nikiwa niko vizuri. Unajua naweza kafika hapa kama sijakojoleshwa na mimi naanza kuwatukana tu hapa. Pumbavu wote nyie humu ndani, wote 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 wote. Kumbe ni shida tu ya mama mchungaji. Lakini jambo la pili ni muda wa faragha. Quiet time. Muda wa faragha. Ndoa nyingi mko bize sana. Hamna muda. Yaani nyinyi mnakutanaga kitandani tu kama kuku. Hamna muda. Yaani unangojea tu hapo, umefika, umekisi, umeoga, umetupa hapo, umeangalia Simba na Yanga, hafu kitu kime mshipo umekubali hapo, unasubiria tu watoto kama una watoto wadogo walale. Hafu mambo unatoka hapo tu. Kipensi pensi. Umeingia huko paka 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 pup. Hamna muda wa kuongea. Unaona sura za wanawake yani mpaka zinatia huruma. Kuna zingine naziona hapa. Yo, kwa kweli hii anaambia baba, sema sana tuna hali mbaya. Hamna muda na wake zenu. Mkitaka mumuone Mungu na muwe na furaha, kuwa na muda na wake zenu. Yesu apewe sifa sana. Mimi hata ningekuwa na driver, ninapokuwa nipo napenda kumwendesha mke wangu mimi mwenyewe. Unapopiga gia pale, kuna wakati mwingine gia unaingizia kwa ndani kwenye sketi huko. Mkono unaenda hapo, unaingizia hapo gia. Anajua tu kuna jambo linatafutwa hapa. Anambia, mkono umeenda wapi? Nilikuwa natafuta gia. Kuna gia zingine zimefichwa huko. Kwa hiyo kisha shika ule mguu tu pale, yeye mwenyewe utashangaa tu anauinua kidogo kwamba shughuli ipo ya maandalizi yanaanza. Kwa lazima muwe na muda. Pateni muda, si mnakutana kitandani tu. Mtoe mwenzako hata hapa kwa mlema, kamnunulie tango. Unajua, nisikilize hivi, ukimtoa hata kidogo tu, hata hapo Mwanga Shop hapo, akanywa soda, anajua umemheshimu na umempa nafasi ya maana na ya thamani sana. Haleluya. Nisikilize, siku nyingine pia mtoe, sio mwezi unaanza mpaka mwisho. Tafuta hata gesi ya buku, peleka hata 5,000 pale. Nakwambia hivi, mke wako ataona mandhari ni mengine kabisa, na hata tendo la ndoa litakuwa tofauti.
Unajua vitandani kwenu kule mpaka mmechoka, maana mmevizoea kweli. Bwana Mungu, tunaongea na mtu ananielewa. Lazima muwe na faragha. Faragha yenu ni pale mkikosana tu ndio mnaanza sasa faragha. Hamna muda wa kuongea. Jamani, hawa wanawake, sisi wanaume tumepewa hawa wanawake. Yaani shughulika naye kweli kweli. Na nyie wanawake shughulika na sisi kweli kweli. Jamani, tuko pamoja? Tunakwenda pamoja. Na nyie wachungaji mlioko hapa msilete kiroho sana kwenye ndoa. Yaani kila kitu, oh, mtumishi wa Bwana, kabla tujaanza tumuite Bwana. Mnamuitia wapi? Watoto mlionao kila, na nyie nitaongea na nyie ambao mna watoto. Kila siku mtoto mme wangu jamani, nyonyesha, mpe maji ya baridi alale ili kazi ianze. Sasa mtoto hivi nimekuita kwa ajili ya mtoto mimi. Hawa watoto ni zawadi, isiwe sababu ya kumtesa mume wako. Mpikie mapema alale. Mwambie mume wangu wakati namalizia bembeleza. Anaanza kubembeleza baba. Mimi bwana, hao watoto wangu wakati nikiwa nimezaa, nikiona muda unaenda unajua ni tujanja sana. Unaanza kukapeti peti, oh, mtoto, mtoto, engineer, mtoto, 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 mtoto. Ah, engineer, usiseme dudu dudu dudu, nitakuwa dudu. Sema engineer, engineer, mtoto, unakapeti peti. Ba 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 ba, kakiwa kakubwa unauliza mtoto nikununulie keki? Kimya. Maana uto tujamaa tujanja tukikua, usianze tukurukia. Kaulize kwanza, tukuletee keki? Ukiona mara ya pili, nikuletee keki, ukiona kamenyamaza, jua kamezima hapo kamelala. Maana utashangaa kumbe kamekuona kako hivi tu. Alafu kesho anakaa, njoo ufanye kama ambavyo baba anafanya na mama. Alafu mimi nitakuwa baba, wewe mama. Aliona kumbe mchezo wa baba ulivyokuwa unacheza, akaona mama analia tu. Hi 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 hi. Wanauliza usiku, mama, mbona uko unalia? Baiskeli ilikuwa imetuangusha. Piki piki. Haleluya. Tuko pamoja, tumesema muda wa nini? Nisikie muda gani? Mkitaka ndoa iwe paradiso, kuweni na muda wa faragha. Wa baba mko bize sana. Alafu nakutana na mwanamke naye vikoba ndiyo yeye. Kwa mnakutana bize na vikoba. Sasa mnafika hapo mama amekaa. Si mnaandaa, andaa unavyoweza. Pamekuwa pagumu tafikiri zege. Zege limeshindiliwa hapo. Kile ukifanya hivi unaona kitu hakiendi. Mpaka utafute msumari wa zege. Maana kuna msumari wa zege na wa mbao. Namba tatu. Namba tatu. Tunaongelea juu ya nini? Lugha tano za nini? Za upendo. Namba tatu ni zawadi. Gift. Zawadi wapendwa ni za muhimu sana. Sijawahi kwenda kokote mimi nisimletee mke wangu zawadi. Huyo hapo anishuhudie uongo. Yaani niko tayari hata pale Dodoma nikatafuta tu hata karanga tu. Najua ziko Tabora, lakini kitu cha kuletewa mtu anathamini sana. Na mke wangu nimemjulia anapenda sana korosho, na akizila zege linaondoka. Na tuko pamoja? Ni ulaini tu, ni utelezi tu. Na tuko pamoja? Sasa zawadi ni za muhimu. Muulize mume wako, mnong'oneza hapo, hivi mara ya mwisho na wewe mke wako uliniletea mara ya mwisho lini? Hapa anasema baba, muulize wewe una muulize nani wako hapa, natakiwa muulize zawadi ya mara ya mwisho ni lini kama unakumbuka. Baba, muulize na mke wako hapo, naona mko hapo. Uliza nini zawadi hivi mara ya mwisho tumeleteana lini?
Jamani, zawadi zinaongeza upendo kwenye nini? Kwenye ndoa. Haihitaji iwe kubwa, haihitaji iwe ndogo. Zawadi ni nini? Ni zawadi. Sasa baba, umetoka kule kwenye kazi zako kule kwingine Urambo kule, umekuja umefika hapo, umekuja tu unafika hapo, chakula kimeiva. Jamani, jifunze zawadi. Jifunze zawadi kabla hujafika. Kwanza anza message za mapenzi. Dari upo? Kuna wekundu wa Msimbazi au kuna Yanga? Yuko mtu ananielewa ninachokiongea? Mnajua wekundu wa Msimbazi ndio umejikoki huko. Unafika pale unakuta wekundu wa Msimbazi wako wanacheza uwanjani. Panachanganyaga. Akili kama zinahamiaga kwenye miguu. Jamani, si mmenielewa? Juu ya wekundu wa Msimbazi. Hebu chukulia baba yenu anavyozurulaga hivi. Umezurura huko kuja kuhubiri we. Umejikoki unafika mama. Mama nipo mpenzi wangu. Huko umejikoki mara unakula karanga, mara unakula nini? Mara unakula sijui kitu gani, kishushio, mara unakula hivi. Alafu unafika unakuta wekundu wa Msimbazi ndio wameanza kufanya mazoezi siku ya kwanza. Unasikia hii humu ina vipi na inauma kweli. Mwambie Bwana tu unitetee tu. Na usipoangalia naambia hebu hao wekundu wa Msimbazi tuwafagie kidogo. Tutie tu joto joto tu. Mimi wanaanzaga mapema, mama, uwe mkweli mke wangu nakupenda. Wekundu wa Msimbazi wapo hawapo? Anasema ni kama wapo, ambia mume wangu wapo. Kwa najiandaa kisaikolojia. Unakuta umepoa. Na mimi ukweli nikishatoka safari, jambo la kwanza nikifika nyumbani, baba shikamoo, marhaba, marhaba. Tukiingia chumbani na mke wangu, kifuatacho ITV ni kufunga mlango. Nikisha ufunga na kula vya haraka hivi, sasa tunarudi sebuleni. Watoto mko salama? Mko salama watoto? Watoto mko salama? Na mke wangu anajua, nimemwambia kutoka nimemuoa. Nikasema hivi, ukiona nimesafiri, si kwamba mimi nahitaji chakula chako, mimi ni ziada. Yaani mimi chakula cha kwanza unacho wewe, nisivurugikiwe. Kwa anajua, na nataka niwasaidie wanawake mlioko hapa, kama mmeo amesafiri au wewe umesafiri, achana na vyakula vyako, sijui mara unapika chipsi, vinanisaidia mimi. Akishafika hivyo vitoto baba anataka kuoga, rudi sebuleni, kaangalia TV. Na kile kitu cha mdundo mdundo unapofika pale, ukishitua unasikia na akili zimetulia, mama kwanza ameniangalia. Zinatulia kabisa, unaona ni maisha yangu. Mimi sitaki vya, kwani Dodoma sijaona chakula? Si nilishuka pale nasema jamani, dakika 10 kula, kona kula cha kunitosheleza. Nikifika ni mzigo kwanza. Hivi nikikaa pale sebuleni watoto wataenjoy. Naongea nao vizuri, naambia nataka zawadi. Zawadi ya kwanza nimepata kwa mke wangu. Wana Mungu, mnanielewa? Wamama wachungaji mnanielewa? Msikae tu rika tata, he, toka. Toka kwanza ashughulikiwe mmeo. Halo. Tuko pamoja? Shalom, umetoka huko na hilo limdikikikikiki umeendesha, alafu namkuta mama ambia ule kwanza, ambia nataka nikule wewe kwanza. Na wachungaji wengi hatutaki kufundisha hivi tukiamini kwamba mambo yako sawa. Na Mungu ni wa ajabu sana. Angetaka hii mambo iwe kwenye uwanja wa mpira, tuangalie kama wanavyoangalia mpira wa Simba na Yanga. Kuna nyemba kwa zile. Inaweza moja moja anaweka hapo mpira hapo. Anapiga kazi. Kuna wengine akasema aise, kumbe muda wote nimeoa mimi hata sijuagi kucheza.
Gift, zawadi. Na zawadi ni za pande hizi. Mwanamke ukipewa, ili unaposema asante, moyo wako kuambie kesho ni zamu yangu kufanya kwa ajili ya mume wangu. Msiwe wa kupokea tu, na nyie huku chini mnapokea, na hivi vingine navyo panapokea. Siku tunao hapa mnapokea, vyote vile mnapokea tu. Mnaangalia usoni, msio mnaangalia chini, kwani mafanyagi? Namba 5. Namba 4. Matendo ya huduma, act of service. Act of service. Matendo ya huduma. Tunapoongea juu ya matendo ya huduma, ni mambo ya kusaidiana. Kuna wakati hapo mwanangu, Shalom, unafika umekuja na neno, unaambia hivi, kama ni Jumapili hivi hujasafiri, upo pale nyumbani, unaambia watoto, si wote walioko pale, nendeni mkakae sebuleni mkaangalie mpira, tunapika mimi na mama. Kuna mtu anaongea naye ananielewa? Kile kinaongeza heshima na kupendana kwenye ndoa. Wakati mke wako anachekecha ile nani mchele, wewe unakatakata vitunguu. Yaani hiyo inalipa kuliko vitu vya kawaida. Si kama mnanielewa? Mama anaweka vitunguu na mafuta, wewe unachekecha kitu kingine. Act of service, matendo ya huduma. Sasa wakati mnafanya, wewe anafanya na unafanya, inaongeza upendo mkubwa sana. Wanaume wengi tumekuwa mabosi kwa sababu Biblia imesema mtakuwa vichwa. Yaani unaona mmetoka kanisani au mmetoka kokote, wote mlikuwa huko. Hivyo mimi kuiona pale. Yaani mmetoka wote kwenye maombi. Yaani wote mmeomba, mlikuwa na maombi sio ya siku ngapi. Hapo hapo mmenyosha kwa mama, haya hata hajakaa. Mama chai bado. Mimi wanajiuliza wote mlikuwa hamkuwa kanisani wote. Kwa mke wako anapika kwenye kichwa, ukifika anaiweka chai, jamani, anaongea yapo yapo. Unaona hapo juu yapo haya. Lakini kama unataka ndoa yako iwe salama na watu wafurahie ndoa yako, ni wakati pekee mmefika, wewe umechukua chupa ya chai, Yusuf anakwenda hivi, yani mnakutana hapa, ambayo angefanya peke yake kwa dakika 10, mtafanya kwa dakika ngapi? Haujaoa kwamba wewe ni askari polisi. Tumeoana. Wanaume wenzangu, mnanielewa? Mimi baba nafanyaga vitu, muulizeni mama yenu. Yaani na uchungaji wangu na uacha hapa madhabahuni. Nikishafika nyumbani sio mchungaji wa nyumbani. Mimi ni baba wa nyumba. Na namshukuru Mungu ananitiaga moyo sana mke wangu. Namshukuru sana mke wangu. Hasa kwa kweli nimeolewa. Yaani umkwala uko wote ambao nikiwapa nitakutenga na nini, nikifika nyumbani ni kondoo. Kwa sababu pia nikifanya mkwala wowote, shughuli ya baadaye nitakula jasho, nitakula nani jeuri yangu. Au kama mama akamwambia haya, hiyo hapo sasa, endelea. Utachoka mwenyewe tu. Zege limekubali huko. Kile ukipeleka ngoma ni ngumu vibaya. Mwenyewe unaona tu hivi nimepakwa pilipili au hujapakwa pilipili, utakula jeuri lako. Bwana Mungu, tuko pamoja. Matendo ya nini? Ongea wote, matendo ya nini? Ya huduma, tusaidie, act of service. Tusaidiane. Sisi ni wanandoa. Tuchukuliane. Wanaume mlioko hapa wenzangu, mara ya mwisho mmesaidia nini kwa kupika pamoja na wake zenu? Nyosha mkono afu mkweli. Unaona wanaanza hivi. Haya bwana, Mungu anawaona. Wake zenu wanaanza, baba acha tusiendelee kuuliza. Na kumsaidia mme wako, mke wako, si kwamba wewe umebebendwa, si kwamba umepewa limbwata. Sasa mimi nawauliza, mtu anasema hili jamaa limepewa limbwata na mke wake, na mimi nataka niwaulize, unataka upewe limbwata na mama yako mzazi?
Si utamng'ang'ana, watasema huyu kijana anataka kufanya vitu vya ajabu. Mimi nafurahi nikipewa limbwata na huyu dada. Na washauri wanaume wenzangu, peweni limbwata na mke wako. Ndiyo mtu wa thamani kuliko watu wengine wowote. Ndiye ambaye hata ukiugua huwezi kuvaa nguo, atalichukua hilo limaiki lako aliweka hapo kwa alivalisha. Mama yako ataliweza kulivalisha hilo limaiki lako? Naongea na nyie. Si hilo limaiki, si liko kama hivi. Likitolewa ile gamba la juu, si linakaa kama hivi. Na wote hapa wake zenu wanajua maiki zenu zilivyo. Unavyoniangalia mkwe sasa. Kila mtu ana limaiki hapa. Hakuna dada yake atakayekuja kukuvalisha. Na ndio maana nawaambia sana, waheshimuni na kuwapenda wake zenu, lakini pia wapendeni waume zenu. Wanawake mngesikia wakisema amina. Yaani mfike sehemu ili mambo yaende vizuri. Huyo ndiyo mtu pekee kwenye maisha yako. Mimi mama kanivalisha yeye si mpaka miaka 5. Baada ya hapo alijui maiki hili limekuwa au halijakuwa. Lakini nafikiri ni riziki. Si nimezaa? Tuko pamoja? Kwa mimi nashangaa hivi, anasikia maneno tu ya mke wake. Unataka nisikie ya wapi? Hayo ndio kwangu ni furaha yangu. Apewe sifa Yesu. Namba 5. Mguso, touch. Mguso. Mguso. Touch. Ni kitu cha muhimu sana. Mguso ni kitu cha muhimu sana. Kuna watu bila kugusana hawajajisikia vizuri. Mke wangu njoo. Nakwambia nawapa hivi vitu vitawasaidia kesho. Nyie hamjawajulia wake zenu. Na amepiga pamba zile za kinani sister. Hataki mchezo. Hataki nione miguu leo. Lakini nataka niwaambie hivi, nitaiona baadaye tu. Tumepiga chai hiki wakati tunakuja hapa, tukitoka hapa tunaenda kumalizia ili tupate usingizi. Yaani kuna mwanamke usipomgusa hivi, she don't feel good. Si umeona hapa? Yaani hapo yeye anafikiri anataka kwenda kule tena, yuko tayari ameshalegea tayari. Huu mguso tu wa kumshika hivi, anajihisi yuko protected. Amelindwa sana. Yaani hapa haoni mwanamke anayeweza kusogea hapa. Hivi tu. Sasa kuna watu wanapenda hivi tu. Wanaume wenzangu mnanielewa? Yaani kama hii haiwezekani, shika hata hivi tu. Anaambia I love my wife.
Love you.
Love you too. Ameona. Yaani hivi tu. Lakini kuna watu mko hapa mna miaka kushikana hivi tu kutembea barabarani. Hamtoboi. Hivi tu huyu mama amerelax. Hivi tu. Touch, mguso. Hivi tu. Yaani anaona kama yaani si umeona hapa? Sasa usipandishe nani? Yaani hapa ameshachanganyikiwa tayari. Jamani, tuko pamoja watu wa Mungu. Kwenye mambo ya ndoa msilete ubabe, utaumia. Nataka nikwambie hivi, wanawake sio wanyonge kama mnavyofikiri. Anaweza kawa anakuangalia tu. Ona papa, anakuangalia tu. Iko siku mwenyewe utapiga magoti, mke wangu, samahani sana. Endelea. Ukimaliza tutaonana. Hivi tu. Yaani huyu, yaani kuna vitu vingine yani mwanamke hahitaji vitu vingi. Sio kama sijui mnagombanaje. Yaani huyu tu. Yaani hata kama umemdanganya. Yaani kwa kweli.
Usitudanganye.
Anasema hata kama umemdanganya ana relax. Sasa vya bwana usiniguse guse, msipende mideko. Wewe ni mtoto. Yaani hilo tu kimwambia kimeshakaa hapa. Wenzetu wanakaloka hivi tu. Aha. Haya, si wapo na utako wabebe, nenda. Hiyo kauli unaisikiaje? Yaani huyu hapa alipo hapa hajuagi mme wake naweza kupigwa na huyo baba hapo.
Lakini yeye ameweka trust kwangu. Yaani hata ungekuja na unene wako, anajua iko sawa. Yaani na wembamba huu, anaamini wote nyinyi nawapiga. Kama mtoto. Hivi unaweza kumwona mtoto kama nakusema kwa baba yangu, na baba yake mwenyewe ni mwembamba kama mchungaji Lutengano. Ndivyo alivyo mke, anapenda kulindwa. Kwa chukua hilo namba 6, mke anapendwa kulindwa. Wanawake, naongea uongo kweli? Anatamani alindwe, ndio naona yuko salama sana. Halo watu wa Mungu, tuko pamoja? Naeleweka? Kwa hivi vitu kama unaweza kuvifanyia kazi vitakutoa. Ngoja niwape kitu hichi, alafu nitawapa majibu yaliyotokea. Kuna rafiki yangu mmoja aliniita, tulikuwa tunafundisha ndoa kanisani kwake. Watu wakajaa wengi. Aliponipa nafasi ya kufundisha, mimi nilianza kwa kusema maneno haya: ni wangapi ambao siku ya leo wameagana vizuri na wake zao? Akanyosha mikono. Kila mmoja akanyosha mikono. Waliponyosha mikono, nikawaambia, ni kweli mko vizuri na wake zenu? Akasema kabisa. Ilikuwa ni semina tu ni ya wanandoa wanaume. Basi nikawapa mtihani, nikaambia kila mmoja achukue simu yake. Wakachukua simu. Nikamwambia mtumie mke wako maneno haya machache, tusema hivi, nakupenda sana mke wangu. Kwa kila mmoja akaanza kutumia mke wake neno dogo tu, nakupenda sana nani? Sikiliza majibu haya. Baada ya muda mrefu nikamwambia wote mmetuma? Nikamwambia nipeni hizo simu. Zikaletwa simu nyingi zikaja hapa. Nikamwambia sasa nasoma moja baada ya nyingine. Haya ndio majibu niliyokutana nayo. Mwanamke wa kwanza alipopata ile message, yeye akajibu hivi: unaota au? Maana hajawahi kuisikia na kupenda. Kwa akajua huyu mme anamjibu message fupi tu, unaota au? Maana hajawahi kuipata na miaka mingi. Nikamwambia jamani, mimi sitaki niseme ni ya nani, lakini mtakuja kuchukua baadaye, maana nilikuwa naogopa kuzirudisha mmoja mmoja atajua. Si ni aibu? Nikamwambia nairudisha hapa, mwenye naye atakuja kuchukua hapa. Wa pili nikachukua nikasoma, akasema umekumbwa na nini leo? Maana hajawahi kupata message ya kusema ninakupenda sana. Ya tatu, hivi ni vitu vya ukweli, sio kama nafanya utani. Ya tatu nikapokea, akasema makubwa. Wanne nilichukua sample tu 12. Wanne akasema mwambie mama yako kwamba ndio unampenda. Maana yeye hajawahi, kila wakiongea na mume wake akasema mimi namba moja nampenda ni mama yangu. Kwa akajua ile message imepotea, inaelekea kwa nani? Kwambia mwambie mama yako hayo maneno. Kuna mtu ananipata ninachokiongea? Watano. Huyu ndio alinichekesha sana, akasema utanieleza vizuri hii message ulikuwa unamtumia nani? Anajua na mchepuko hii haikuwa naenda kwake, imepotea. Na mtu wangapi? Mtu wangapi huyo? Watano. Haya, wa sita akasema hivi, leo sikusamei na haupati. Hapati nini? Mzigo. Maana najua hii imepotea, ilikuwa inaenda kwa mwanamke, kwa sasa simsamei na hapati.
Mwingine wa saba akasema, huyo uliye naye ndio amekwambia uniandikie hivyo? Naongea haya ni semina, na yamkini haya nayoongea mwingine anasema baba, yako makubwa zaidi ya hayo. Mwingine akasema, najua tu tayari umeshaharibu. Namba 9 akasema, wewe sema unachokitaka. Ni wanawake hao wanawajibu waume zao. Mwingine akasema, leo hunipati ng'o. Kama hivi ninasema watumie wake zenu wapo. Mwingine akasema, nakupenda sana mme wangu, nakupenda mno na mimi, wewe ni furaha ya maisha yangu. Alafu mwingine akasema, nani mwenzangu? Yaani hata namba ya mume wake hana. Ni kama tunacheka, lakini maisha ambayo kwenye ndoa. Moyo wangu ulijisikia vibaya sana. Katika wote ni huyu tu akasema, na mimi nakupenda mume wangu. Sijajua wanaume wenzangu, tungekuwa sisi hawapo wake zetu, tungesema tutume message, wangejibu nini? Majibu nayo wewe. Tunahitaji kuponywa. Amina. Tunahitaji kufanyaje? Tunahitaji sana kuponywa.